Hii ni New Trending. Karibu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingi za kiburudani ambazo tunaziweka hapa kila siku. Hatimaye sasa safari ya mafanikio kwa mrembo Paula wa Kajala inazidi kwenda vizuri kabisa, ambapo kwa hivi sasa hatimaye yeye anazidi kupiga hatua mpya kila siku. Na weekend hii hapa ambayo imeisha ilikuwa ni weekend bora sana kwake kwa kuweza kuzindua rasmi bidhaa yake mpya, ambapo sasa ndo biashara rasmi ambayo Paula akaweza kujikita nayo. Inahusika na masuala ya bidhaa hizi za vipodozi, yani ngozi, na swala zima la kung'alisha, lakini pia kuweka uso wako uwe mzuri, lakini pia kufanya ngozi yako iwe na afya njema. Kaweza kuzindua rasmi bidhaa yake hii kwa ukubwa, ambapo mastaa mbalimbali wakubwa wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava pamoja na watu maarufu kadhaa waliweza kualikwa, lakini pia waandishi wa habari waliweza kuwa pamoja naye. Na Marioo ndo mtu mkubwa ambaye ni mpenzi wake, kaweza kumsupport kwa asilimia kubwa, lakini pia kuna mengi yameweza kuongeleka sana na kuongelewa, lakini kubwa zaidi ni juu ya jitihada ambayo binti huyu kaweza kuionyesha. Paula amekuwa akipenda sana mambo ya fashion, lakini pia mambo haya ya urembo urembo ndo vitu vyake. Kwa hiyo hii imekuwa si taarifa ya kushangaza sana, lakini limekuwa ni jambo zuri. Katika uzinduzi sasa kuna maswali kadhaa ambayo Paula aliweza kuulizwa, lakini pia Marioo mwenyewe aliweza kuulizwa juu ya jambo zima kwanza la ndoa, ambapo tunaambiwa sasa mipango yote imeshakaa vizuri, na yeye anasema saizi anaenda kuheshimisha sasa rasmi mahusiano yao kwenda kufunga ndoa. Lakini pia taarifa zenyewe rasmi Paula pia kaweza kuthibitisha kwamba amekubali kubadilisha dini na sasa yeye anafahamika kwa jina la Sheila, yani amekubali kumfuata Marioo na ndoa hiyo itakuwa ni ya Kiislamu na yeye ameshakubali kuslim na jina lake ni Sheila. Sasa imekuwa ni taarifa njema kwa sababu hapa katikati Marioo alishawahi kufunguka na kusema kwamba jambo kubwa ambalo lilikuwa linachelewesha swala zima la ndoa ni mvutano wa kidini ambao ulikuwepo katikati yao, na jambo hili pia likamfanya yeye kukaa chini kutafakari pamoja na mwenzie, lakini pia ndugu kuwapa muda mwingi wa kuchagua maamuzi sahihi ya wao kuweza kufanya, kwa sababu alitakiwa iliwe jambo la kulazimisha. Hatimaye sasa Paula akakubali kubadilisha dini na amechagua jina la Sheila ndio litakuwa jina lake. Sambamba na hili pia licha ya Paula kuwa saizi ni mama mtoto mmoja, taarifa nyingine kutoka kwa Juma Lokole ambapo pia Paula alikuwepo pembeni yake ameweza kuthibitisha kwamba saizi ni mjamzito tena, yani ana ujauzito mwingine wa mtoto mwingine ambaye anatarajiwa kuja. Kwa hiyo Amara saizi atapata mdogo wake tena hivi karibuni, na anasema kabisa kwamba ni wakati sahihi kwake, kwa hiyo haoni kwamba ni ngumu, anataka kukamilisha kabisa mambo mapema, kwa sababu anasema tumezaliwa ili tuje tuzaliane. Kwa hiyo wao kama wapenzi, kwa hiyo saizi wanatarajia pia kupata mtoto mwingine, ambapo anathibitisha kwamba yeye saizi tayari ni mama kijacho. Lakini kuhusiana na swala zima la biashara kwamba Paula je, anaweza kulimiliki kulihandle hili jambo kiasi gani, kwa sababu kipindi cha nyuma hapa Paula alishawahi kuja na duka la nguo kubwa kabisa, lakini pia uzinduzi wake tuliweza kuona ulikuwa mkubwa. Baadaye ikaenda biashara ikahamishiwa sasa Sinza kwa ukubwa zaidi, lakini saizi pia imekuwa ni kimya, biashara ile hatuioni tena, duka tulioni. Kaweza kufunguka kwamba biashara ikwenda vizuri, kwa hiyo aliamua tu kusitisha kwa kufunga duka kutokana pia na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zimejitokeza. Hivyo ameamua kutoka kule saizi na kuja sasa na bidhaa zake mpya za vipodozi, ambapo inaenda kwa chapa lake lenye jina yake mwenyewe na brand yake mwenyewe. Hii imekuwa ni hatua kubwa kwa sababu mastaa mbalimbali na watu maarufu na wafanyabiashara pia wakubwa huwa wanamiliki bidhaa zao wao wenyewe. Na Marioo ndo mtu mkubwa ambaye amemsupport kwa kiasi kikubwa kwa kutia kibunda, kwa sababu ni mpenzi wake, mke wake. Kwa hiyo biashara ni ya watu wote, lakini hii ni special sana kwa Paula. Watu mbalimbali wameweza kufurahi sana baada ya kusikia taarifa hii kwamba Paula ameshakubali na amebadili jina na jina lake ni Sheila. Sasa huyu mmoja kaandika kwamba Sheila jina la Kihindi jamani, sio la Kiarabu. Wewe Paula vipi tena? Mwingine naye kaandika kwamba aliyemuweza huyu binti jamani, mpaka akakubali kubadili dini. Haya, mwingine naye kaandika kwamba mashallah, nimelipenda sana jina Kama ni kweli itakuwa hilo basi safi. Mwingine naye katika kwamba Juma kamdomo kanamuasha, yani anaongeaongea sana yeye, amwache basi Paula mwenyewe azungumze. Haya, pia mwingine katika kwamba tunakupenda sana, hongereni, ndoa yenu imetulia. Haya, maswali ni mengi sana ila nadhani utakuwa unampenda sana Marioo we Paula. Haya, pia mwingine katika kwamba Paula sawa, wewe zaa tu kwa sababu ni jambo jema. Haya jamani, back to back hakuna kupumzika. Paula unatupeleka spidi kweli kweli, utafikiri bado una katoto. Hongera yako mwaya. Mwingine naye kaweza kuandika comment yake hapa kwamba du jamani, Paula Mungu akusimamie katika biashara kwa sababu si jambo rahisi, lakini product kama hizo unatakiwa uwe mwangalifu kweli kweli. Haya, Mungu akujalie katika safari yako mpya. Mwingine naye katika kwamba haya sasa jamani, last born wetu huyo amekuja na kitu kingine kipya, tumpe pongezi zake. Hizi ni baadhi ya comment kutoka huko Instagram kufuatia jambo hili la mrembo Paula pamoja na bidhaa yake mpya. Mtazamo wako ni upi mwana New Trending? Tuwekee maoni yako hapo chini. Kikubwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.